Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa taala, ambaye Allah subhanahu wa taala ndiye anatupa riziki na ndiye ametuwezesha mpaka tukafika mahali kama hapa. Na pia vile vile iko haja ya kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetuletea huu Uislamu, akaja akatufundisha huu Uislamu mpaka nasi tumejaliwa na Allah akatupa taufiki tukaukubali Uislamu, mpaka sasa tuko ndani ya Uislamu huo. Na Uislamu ndio kitu sahihi ama ndio dini sahihi, ndio dini ya haki ambayo itampa mwanadamu saada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi, tunazungumzia masala yanayofungamana na msikiti wetu huu Masjidu Bilal bin Rabah ulioko sehemu ya Samburu, kijiji cha Kwandegwa. Msikiti huu wallahi ulijengwa vizuri tu, msikiti wa kifahari alhamdulillah. Aliyetufanyia heri hii jazahullahu khaira, Allah atujaze amjaze heri, na akajaribu kusimamia baadhi ya majukumu, ikafikia mahali naye mwanadamu ni mwanadamu, akaja akazidiwa na mambo yake, na akaja akatufahamisha kwamba mambo yake kidogo yamerudi chini. Kwa hivyo jukumu la kusimamia msikiti akaliacha kwa wanakijiji. Kwa hivyo baada ya jukumu hili kuliacha kwa wanakijiji, wallahi wanakijiji walikumbana na hali ngumu sana, kwa kuwa wenyewe hali zao ni za hali ya chini, ni madhaifu kihali, wengi pia ni watu wa kusilimu, na hapa ni sehemu ambayo asilimia kubwa ya hiki kijiji, asilimia kubwa ya wakazi wa hapa si Waislamu, Waislamu ni kidogo sana, ule ukweli wa maneno. Kwa hivyo panahitaji harakati, panahitaji ushirikiano wa ndugu zetu mbalimbali, mashehe mbalimbali, wanavyuoni mbalimbali, maustadhi mbalimbali, waweze kutukumbuka na kututembelea ili kuja kutupa moyo, ili kuja kutupa nguvu. Na kitu kikubwa ambacho tunakiomba sisi, harakati iko, madrasa iko inaendelea vizuri, madrasa ambayo inapelekwa ama inaendeshwa kwa manhaji ya Ahli Sunna wal Jamaa ala fahmi salaf salih. Madrasa inaenda kwa misingi ya kisuna. Kwa hivyo si madrasa ya kibidaa, si madrasa ya kikhurafi, hapana, madrasa ya Ahli Sunna wal Jamaa. Lakini changamoto ambazo tutakumbana nazo ni kwamba tunahitaji sana ufadhili, tunahitaji watu wa kutupa support, kwa sababu madrasa hii kusema kweli wanafunzi wanasoma msikitini kiasi cha kuwa mpaka madrasa ya kusomesha wanafunzi hatujabahatika kupata madrasa. Na vile vile upande wa vyoo vina shida, wanafunzi wanapata shida, msikiti huu hata maji hauna. Kwa hivyo ni changamoto ambazo wanafunzi wanakumbana nazo kusema kweli. Kwa hivyo kitu kikubwa, ombi letu kubwa, angalau Allah atujalie na atuwezeshe tuweze kupata baadhi ya ndugu zetu ambao watakuwa ni wenye kutukumbuka, wale watakaojaliwa kupata klipu hii na kuiona klipu hii na kupata kusikiza hiki kilio chetu. Twaomba wazidi kuwa nasi, tushikane bega kwa bega katika kusaidia gurudumu la Uislamu, hasa sehemu za vijijini. Kunahitaji kwa kweli sapoti kubwa ya mashehe kutoka sehemu za vijijini na sehemu mbalimbali. Kwa hivyo tunahitaji kila mwenye swadaka yake na ana nia ya kumtolea Allah swadaka, kwa sababu Allah asema wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Chochote mnachokitanguliza katika nafsi zenu kwa ajili ya Allah, chochote kiwe ni kidogo, kiwe ni kikubwa, kiwe ni cha aina gani, lakini mnakitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tajiduhu inda Allah, mtaenda kipata. Huwa khairan wa a'zama ajran, Allah ndiye mwenye kulipa na ndiye mwenye kulipa ujira mkubwa. Kwa hivyo tunaomba ndugu zetu mzidi kututembelea, mzidi kuwa nasi katika mchakato mzima wa kusaidiana katika dawa, na kuna watu wana hamu ya Uislamu sana huku sehemu za vijijini.
Kuna watu wana kiu na dini sana, lakini wanakosa support kwa kutoona, kutopata angalau ndugu zao, kutoona sura za mashehe kuwatembelea. Sasa wengine huvunjika moyo. Kwa hivyo hili ndio ombi letu kubwa, tunaomba tupate watu ambao wanaweza kutupa sapoti katika swala hili la dawa, ili dawa iwe na usahali huku, na ili tuzidi kuupa nguvu Uislamu na tuzidi kwa kweli kuimarisha Uislamu huku sehemu za vijijini. Kwa hayo machache, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie inshallah. Ndugu zangu wapenzi katika iman, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira inshallah.
Shukran, shukran, wassalam.